Ndugu zanguni wapendwa, wenye gesi, asidi na vidonda vya tumbo vya muda mrefu ambavyo pia havijatibiwa vizuri, kama tulivyoona huko awali ni kwamba unaweza ukawa na matokeo mabaya katika tumbo au katika koo lako la chakula, kwa maana ile asidi itakuwa inachimba, itakuwa inakwaruza, inatoboa, inaharibu ile mishipa ya damu. Sasa mishipa ya damu sasa inapokuwa sasa imeumizwa, inapokuwa sasa iko laini sana, inaweza ikapasuka muda wowote na kupelekea damu kumwagika, kuvuja damu nyingi sana. Watu hao tunaona watu wanaanza kutapika damu. Mtu unatapika damu, yani damu mbichi kabisa kama ambayo yani umekata kwenye nani, kwenye mwili wako. Sasa unapokuwa unatapika sasa damu, na damu inaweza ikatoka nyingi sana kwa kweli, na usipopata msaada wa haraka sana kupoteza maisha kunakuwa ni jambo la kawaida. Ndugu zanguni, hii ni katika matokeo ambayo si mazuri sana kuanza kuona mtu anatapika damu. Na watu kama hao ni kwamba unakuta mtu alikuwa na gesi, kiungulia, asidi nyingi, au anajua kabisa ana vidonda vya tumbo, lakini amepuuzia matibabu, amepuuzia masharti. Alafu sasa mtu huyo anakuwa anakunywa pombe, anakuwa anatumia hizi soda, anatumia makemikali mbalimbali kiholela, anakuwa anatumia sana haya maviungo haya, matumizi ya madawa ya maumivu kiholela, kwa sababu anajiona ni mwamba, anajiona ana uzima na kadhalika. Sasa watu kama hao kwa kweli nawaonea huruma sana, kwa sababu kupoteza maisha ni nje nje. Unapoanza kutapika damu ukiwa kilomita 200 toka ilipo hospitali kubwa yenye vipimo vikubwa, unaweza ukafa. Ndugu yangu, mimi ninawafungua muelewe, muweze kuchukua hatua, kwa maana haya mambo ni hatari sana. Unakuta mtu ana shida ya tumbo, ana shida ya vidonda vya tumbo, alafu unakunywa pombe. Ni hatari kuliko hatari yenyewe. Unakunywa soda, ni hatari sana, kwa sababu utakapoanza kutapika damu, tunaweza tukakusahau. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kama una gesi, kama una acid, kama una vidonda vya tumbo, kamwe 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 usinywe pombe ya aina yoyote, usinywe soda ya aina yoyote, usitumie dawa yoyote ya maumivu pasipo kumuona mtaalamu wa afya, kwa sababu unaweza ukawa na tabia ya kutumia hivyo vitu, mishipa ya damu ikapasuka, ukaanza kutapika damu, ukawa uko mbali na hospitali, tutakusahau. Na kwamba kwa kweli tutakusahau.